Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ikhwani Waislamu wenzangu, muridi wenzangu, makhalifa, mahaba, mashawishi, madarueshi wenzangu na makhalifa kwa ujumla, tunarudia tena, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimamishwa mimi kwa ajili ya kusema, kutoa waadhi katika hadhara tukufu, lakini hapa chini katika hii high table hii, mimi leo nilikuwa sikupenda kusema. Kwanza sauti imekufa leo, nilitumia nguvu sana pale Idirisa, nilisema leo Idirisa kwa nguvu sana. Pia wanawachuoni wapo hapa chini, tunaye Shekhe Abdurrahmani Ibn Aufi Kizundu Al-Quraishi, mimi namwita hivyo huyu, mimi ninamwita jina hilo. Alafu tunaye Alama Shekhe Singa Mwamba, tunaye mlezi wetu Saadati Shekhe Abdul Latifu, Allah amuweke. Mimi nafurahigi vitu viwili nikimwonaga Shekhe Abdurrahmani na huyu Maalim Singa, nafurahi vitu viwili. Mi sio shekhe kwanza, mimi kazi yangu kusema sema tu. Hadhara yoyote ukiwaalika hawa hawakuulizi nauli. Swali Mtume, hili la kwanza. Haya, vipi, mbona hujatuma nauli mpaka saizi? Hawa hawana. Pili, hawaulizi hiyo shughuli yako inaanza saa ngapi. Ah, we utajua mwenye anza saa 8, saa 2, wao watafika tu, ila kutokea dharura. Na walivyo kama hawaji wanakwambia kabisa, bwana, mi siji. Mswalie Mtume. Na wakikwambia hawaji, sio kwa hawana pesa, wana neno lengine limetangulia. Hawa mabwana, moja katika sifa zao. Pili, hawasemi kwamba tumeenda ile shughuli lakini mbona ile haitebo yenyewe haina jodari. Hawana, tofauti na mashehe wengine. Kama ukuweka haitebo ya kuku, ndizi, parachichi, ghasia, mwakani huwaoni. Swalie Mtume. Jamani, sisi mimi kijana, lakini mimi nazeekea kwenye maulidi. Mimi nimeanza kwenda kwenye maulidi nina miaka 6. Mimi nimekaa kwa shekhe mmoja kusoma tu alifu be alifu fataha ala mshada fatahala miaka 14. Kiparang'anda Bigwa huko polini, kuna simba huko balaa. Kiparang'anda unapajua, unafika pale Mkuranga unaingia ndani huko kunaitwa Magoza. Sasa haya, hiyo miaka 14 nimeenda maulidi ngapi kabla sijaja Dar es Salaam? Sasa mimi mashehe wote nawajua, ile hadhara mwakani tusije ile vipi? Hapa jamea pale juu maua hakuna maua, yani nyama, wataka miparachichi, mikuku, ghasia. Jamani, Hizi hadhara si tunafanya tu ili tuwe watu wa Bwana Mtume Muhammad. Kwani ina maana kama mpaka papikwe mibwabwa mikuku, kama hakuna chai ndo tusifanye? Eh? Haiwezekani neno kama hilo. Mimi nishakwenda hadhara moja sehemu moja, sipataji aibu. Unafika Kimanzi chano unaingia ndani Nkamba huko, yaliletwa mafenesi na watu walijaa. Mswalie Mtume Muhammad. Sasa hii tabia hii, sasa haya hivi Sheikh Abdurrahmani adai nauli, Singa adai nauli, mimi ni dai nauli, Abdullah sasa yeye wenye shule ana pesa ngapi? Haimaanishi ukiwa nao Sheikh Zaid utunyime, kule kutoa ndi hadia tumina, lakini huna basi. Kwani si kama nani ndo ina maana hapa Dar es Salaam sisi ina maana tunategemea hadhara nauli. Mbona wake zetu wanaenda kusuka nywele kwa nauli anatoa nani? Mswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo sisi ndo masufi, sisi ndo tuko hivyo. Ndo maana mmeona hapa mashekhe wamekuja kwa ajili ya kujisogeza sogeza tuwe karibu na masaadati. Aswaliwe Mtume. Nimalize. Stoi aya, si shekhe mimi. Mbwa, mnawajua mbwa wale? Mbwa haramu halali. Eh? Lakini wale ashabul kafi wale, moja katika habari zao za kufanya fanya habari watakuja kueleza waki nini sijui fatwa nini wanajua hao. Mimi sio mtu wa mambo hayo bwana. Mimi darueshi, mimi ngumbaru Tanganyika nini sijui hiyo. Gendaga yangu na mimi na mumo humo humo tu. Aya nini darasani alifuata ha a a na ndo hizo. Humu mimi sina aya. Aya ziko huku. Nimesema kabisa hapa. Mbwa jamani, na wale watu ashabul kafi, nyinyi mnasemaje? Yule mbwa hakupata sharafu?
Hapana.
Sasa mbwa halali. Mbwa alikuwa anasoma uladi gani mpaka apate sharafu akawe naye mtukufu? Kuna uladi alikuwa anausoma mbwa kwamba ya Razak, alikuwa anasoma. Aliswali la kanga. Lile tendo la kuwa na mabwana naye kawa na eh? Sisi kwa wiki tunakesha zaidi ya mara nne, ndio tutakosa kweli? Mbona mjibu? Eh? Hatukosi kwa sababu sisi tuko hapa sio kwa ajili ya ile mibwabwa. Sisi twataka radhi. Sisi neno la kumwambia Mungu hatuna. Nyinyi mawali mwambieni Mungu, sisi tuna magumu. Kweli si kweli shesi? Eh? Jamani mawali, nyinyi zamani mlikuwa mnalima, sasa hivi mashamba hakuna, tunataka pesa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Ndo jamani nyinyi mawali sikilizeni. Hao watu wanakesha huko. Wale mambo yenyewe mnajua yako ya gaba ya gaba. Leo ameswali, kesho hajaswali. Mwambieni Mtume si ndo mawali huko au sisi sio mawali? Wale mawali unajua wanakutana hivyo wale. Mabwana wale kule wapiga wale kule mwaona wale. Wale kule wale wako hegi nani tika tika wale. Sasa ila wanataka pepo na wanataka wale wana njaa. Sasa wewe si ndo wewe unaitwa nani? Mimi ndo siji kutubi, wewe ndo nani? Ndo Uwesu, wewe nani? Aya, tumwambieni Mungu wale mabwana wavuke. Ndo tunavuka. Mimi nakwambieni. Wewe una elimu ya kumwambia Mungu wewe? Jana hujaswali. Mpaka leo hujaoa. Una neno wewe? Mswalie Mtume. Sasa hii kusogea sogea wale wana hawa kwa kuwa wapo kwa ajili yetu, ngoja na wao wapate japo hiyo 30 ya kula samaki. Mswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo ikitokea leo mimi kuna mtu mmoja aliniambia hivi, Sheikh Hija, usidharau ziara yoyote hata kama hujalikwa wewe nenda, kwa sababu we hujui wapi unavukia. Mswalie Mtume. Nimeongea sana na nimemalizia hapa, ila nimalize ndugu zangu. Kuna neno moja mimi napendaga kusema, Sheikh Zaidu, mimi bahati nzuri Maalim Singa nimebahatika kuona mambo kwa macho
Ya utunzi
Na nakaa Kwembe, si unapajua kule
wasioa.
Watu wasioa. Ngoja nirudishe kabisa, watu wasiseme hapa zimejaa. Aswaliwe Mtume. Mimi nimebahatika kuona mambo matatu kwa macho. Sheikh Muhammad bin Nasiri na Abdullah al-Qadir, wakati tuko pale Tandika lelini pale, tulikuwa tunafundishwa ile meisao inanitoka kichwa chenye huku mambo mengi huku ada nini riski hapa tena mambo ya kidunia.
Ile na Aladhul Kalam nini inaitwaje hiyo? Kile kitabu kinaitwaje? Taiba la Asma. Njaa nayo swali ya Mtume kama ujala nayo ni shida pia pia. Alisema hivi, tumefundishwa kama beiti tano, akasema Fatiha, watu tukanyamaza. Akasema hivi, asili yake muvuke, mshikeni Bwana. Sasa sisi tuko Bwana nani? Akasema mshikeni Saidi Abdul Qadir Jilani mutavuka. Haya, siku moja tunakwenda kila siku ikikisa nakisema tunakwenda ziarani Singino. Singino Kilwa, kama unaenda Kilwa unafika Mayungiyungi, kabla hujafika hapa juu kuna mji panaitwa Singino. Alikuwepo shekhe mmoja na nishaongea sasa, muda umepita. Alikuwepo shekhe mmoja zamani, nitaongea kwa majazi, kuna watoto. Huyu bwana mkewe aliibiwa nguo na panya, yani aliibiwa nguo. Mshaijua nguo panya, si unajua kuna kuwaga na nguo naiburuza ile nguo ya kwanza kuvuka, ya mwisho kuvaa, ya kwanza kuvaa, ya mwisho kuvuka. Ushaifahamu? Aswaliwe Mtume. Aliibiwa mkewe nguo hiyo, akamwambia mume wangu, mimi nguo yangu imeibiwa, sio kanga. Usikilize vizuri, Abu Afanu ijue, ushaifahamu hiyo nguo eh? Sasa yule shekhe akasema nguo ameiba nani? Kuna uladi aliusoma, nisiusome hapa bado ya nani, walikufa panya Singino wote, kumbe ile nguo aliiba nani? Aya, kama angeiba watu. Sasa huyo alofanya kituko hicho ndo tulienda kwenye ziara yake zamani pale boti mwisho saa 12 Kwilili pale, sawa. Sasa shekhe naye yupo, shekhe hapa leo amesema kuvuka mwisho saa 12 ndo tunaenda kwenye hadhara. Shekhe akasema basi asili yake tuwaite mabwana tuvuke. Wewe mtu aiku bwana Rufiji unapajua kaka, zamani ule mto upana wake si unaofahamu? Sasa sisi tuko nyuma, kulikuwa na gari fulani zinaitwa Nissan Diesel za zamani hivi kama tipa, ndio tumejazana na Land Rover zile za zamani. Akasema basi inshallah, haya Fatiha, watu wakatia Fatiha, akamaliza, nikasikia ya Rabbi salli ala nabii Muhammad. Wakasema dhaka uwesuka ibn Haji Muhammadi ya Rabbi salli ala. Na hisi watu palifumbwa macho, tunashtuka, tushavuka, mimi nipo. Aya, toka miaka hiyo shekhe yupo, mimi nipo, nimeenda ziara ngapi? Tunafuata ubaba uswale mtu la mwisho nikae. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Shekhe Eliasa Mazunguluka Mgomba Kimanzi chao, unamfahamu? Mkamba eh. Na basi sasa tunakwenda wapi? Ndo tunakwenda kwa Shekhe Umar bin Farahani Mayungiyungi Kiwa chini kule. Tumekwenda, unajua ziarani kama hapa watu wakija na magari walo, si kuna watu wanataka kuondoka apate lifti. Sasa ndo tumekwenda kama sisi akina Ngea tunarudi vipi? Ah, shekhe tunaomba lifti. Sasa watu wamejaa. Yule dereva akashuka akamfata shekhe. Watu wa siku hizi wanapiga simu, lakini zamani neno lolote mtaani anafuatwa shekhe. Shekhe, gari imejaa na muridi wenzetu natakiwa tundoke nao. Ah, basi hamna tabu. Haya, shukeni. Tukashuka. Akaenda mbele kule, haya jamani, Fatiha. Hii Fatiha sijajua bwana, uisemee. Kwani hii Fatiha ina nini? Kila kitu Fatiha tu. Aswaliwe Mtume. Yule shekhe alizunguruka gari akasema, haya pandeni. Tulipanda wote na nafasi ilibaki. We bwana upo unaelewa vizuri eh? Swalie Mtume. Mimi nipo, tulitoka watu 10 zawiani pale Ngamiani. Mimi, Khalifa Abdurrazaki, Muhammad yule sasa hivi aliopewa cheo pale Sheikh Muhammad. Watu 10. Azirina, Maulana mtoto wa shekhe na bwana mmoja amefariki nani Sudani huko. Alifarikia huko. Shekhe akasema basi asili yake azikwe huko, kwa alienda kufanya Taif, alienda kuzuru makaburi ya mabwana, akafia kule kule. Shekhe akasema basi azikwe kule kule, akazikwa na Khalifa Saidi. Sasa hapa mbona nafasi imebaki? Mabwana, hapa kuna usiri. Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka.
Mimi nikuhusieni ndugu zangu, tusiache ziara, iwe ina chai, iwe ina uji, iwe ina mafenesi, twendeni, Allah atatulipa. Tuseme insha Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka. Mwenyezi Mungu atujalie nuru na atupe mapesa. Twarika inataka pesa. Mwenyezi Mungu atujalie magari inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.